Wanasemaga siku zote mbele ya fedha hakuna kinachoshindikana, na fedha ukiipata basi uwe na akili ya kuitumia. Je, una maono au unataka pesa tu ili uzitumie pesa ziishe? Basi nikwambie, endelea kufuatilia T-Media, chaneli ambayo inakuletea masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, ambaye nitakupitisha na kukuelezea kwa nini nimesema hivyo, kwamba kwa nini pesa ina nguvu au kwa nini unatakiwa kutumia akili kutumia pesa hiyo. Kama tunavyojua kuna klabu hizi mbili, nazungumzia Azam pamoja na Simba Sports Club. Tukija kwa Simba, Simba wameweka udhamini au wamedhaminiwa kwa fedha nyingi sana. Tunamwona Jayrutty ameweza kuwekeza pale bilioni 20 kama sio 30, lakini hapo jana pia tunaona wameingia mkataba na Betway kwa ajili ya kuwatengenezea jezi, na mkataba walioingia ni wa miaka 3 na unasadikika kuwa kwenye shilingi bilioni 20, na katika bilioni 20 hizo basi Simba atakuwa anakunja shilingi bilioni 5 na ushee kwa mwezi. Kwa hiyo tuangalie, je, Simba watafanya nini au wataweza kufanyaje katika udhamini huo, japokuwa wana mwekezaji wao mwingine ambaye ni Mo Dewji ambaye pia huwa anatoa fedha za usajili. Yote kwa yote nikwambie tu hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye ni gari kwa sasa hivi na mchezaji ambaye ni trending ya Bongo na anaonekana kuwa na ushawishi au kipaji kikubwa sana na huwa anatamaniwa na timu tofauti tofauti. Alitakiwa na Kaizer Chiefs, ila Kaizer Chiefs ameweza kujitoa. Alitakiwa pia na Young African na Young African wamejitoa. Kwa hiyo hapa zimebaki timu mbili, ni Simba pamoja na Azam, huku Azam wakisema sisi tuna Bakhresa na Simba wakisema sisi tuna Mo pamoja na udhamini kutoka kwa Jayrutty pamoja na Betway. Je, Simba wataweza kumchukua Feisal Salum Feitoto? Simba wataweza kutoa bilioni 1 au bilioni 2? Kwa sababu kama unavyojua Fei alivyojiunga na Azam, Yanga walisema katika fedha ambazo zitatolewa basi wao waweze kunufaika, au kama atauzwa Simba waweze kupata bilioni 1. Kwa hiyo Azam na Yanga wanatakiwa wagawane, lakini pia kama atauzwa nje ukiachana na klabu ya Simba wanatakiwa kulipwa asilimia 20 kama mauzo yatakuwa ni ya nje. Ila nikwambie tu kwa asilimia 59 au asilimia 60 ni kwamba Simba wanaweza wakampata Feisal Salum Feitoto kama watakuwa na nia na kama wataweza kuongea na udhamini wao ambao wameingia nao na Jayrutty pamoja na Betway. Na tunajua Jayrutty alisema kwamba katika kuwekeza pia ametoa ahadi atawapa Simba mchezaji ambao watamhitaji mmoja kwa bei yoyote. Je, Simba kashaongea na Jayrutty, kashamwambia kwamba anamhitaji Feisal Salum, au pia Simba ataweza kuongea na Betway ili washirikiane kuweza kumpata Feitoto? Lakini yote ya yote hatujui hadi sasa hivi Feitoto atasaini sehemu gani, japokuwa na Azam wanajitahidi kuweka kitita kizuri cha fedha ili kumbakisha Feitoto, na tunaona ingizo jipya la kocha Ibenge ambaye yupo pale Azam, wamewaambia Azam wafanye kila liwezekanalo kumbakisha Feitoto katika viunga vya Azam. Kwa hiyo asilimia 40 Feitoto anaweza akabakia Azam, japokuwa maono ya Feisal Salum Feitoto amesema yeye anataka kucheza klabu bingwa na sio shirikisho. Tunaona msimu ujao alikuwepo shirikisho pamoja na Azam ila walitolewa, lakini malengo ya Feitoto ni kucheza klabu bingwa kwa sababu anataka kuonekana zaidi na kuweza kutoka na kucheza nje ya Tanzania. Je, Feitoto atafanya maamuzi gani? Ndo kama hapo awali nilivyokuambia, pesa ina nguvu au akili itaishinda pesa na kuweza kutumia pesa hizo vizuri. Je, Feitoto atachukua pesa ambazo kaekewa na Azam ambazo zitakuwa ni nyingi, au Feitoto atakubali kuvunja mkataba? Simba atampa hela avunje mkataba wake na kujiunga katika klabu ya Simba ili aweze kutimiza hizo ndoto za kwenda kucheza nje na kulipwa mshahara mkubwa katika timu ambazo ni kubwa zaidi ya Simba na Yanga. Wote hatujui, lakini asilimia 60 ziko kwa klabu ya Simba kutokana na udhamini ambao wamewekewa na mwekezaji wao Mo kuwa pale na Jayrutty kutoa ahadi kwamba wanaweza akawapa mchezaji mmoja yeyote ambaye watakuwa wanamuhitaji. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia taarifa hizi, na nikwambie tu Ahmed Ally amesema kwamba katika mahojiano yake na waandishi wa habari baada ya kupata udhamini na Betway, aliulizwa kwamba je, Feitoto anahitajika na klabu ya Simba au ni vipi, mnaweza mkamshusha au ndo ile jezi namba 6? Lakini nanukuu maneno ya Ahmed Ally akasema kwamba herufi 6 ilikuwa inamaanisha ni Betway, na ukiangalia kweli Betway ni herufi 6, na ile jezi namba 6 amesema bado haijatambulika, na angeomba waandishi wa habari wakikutana tena basi wasizungumzie kuhusiana na dili la Feitoto kutua Simba, ila amesema kama atakuwepo kwenye kisanduku chao ambacho kipo wamekizindua kwa ajili ya wachezaji kutambulishwa, kama jina lake litakuwepo kwenye kisanduku basi ataletwa katika viunga vya Msimbazi na atavaa jezi nyekundu na nyeupe. Lakini kwa sasa hivi amesema tumheshimu mchezaji kwa sababu yupo kwenye majukumu mazito na anategemewa na timu ya taifa ya Taifa Stars. Kwa hiyo kwa sasa hivi hataki kuulizwa chochote kuhusiana na Feitoto, na amewaomba waandishi wa habari kumwacha kwanza Feitoto afanye kazi yake na Chan. Kwa hiyo Philosophy ataamua nini? Ataamua kubaki Azam au ataamua kutafuta hizo ndoto zake? Kufikia hapo sina la ziada. Langu jina lilikuwa ni Dickson Lawrence Sabuni. Endelea kufuatilia T-Media, channel ambayo inakuletea kipindi vya michezo tofauti tofauti, na hapa ni nyumbani. Kwa hiyo endelea kushare na wengine waweze kuja kwa karibu nyumbani kupata taarifa hizi sahihi. Asante na mpaka wakati mwingine.